Nyumbani si chumba umekiona? Kwa hiyo mjisikie kama mko nyumbani mwe na furaha. Kwa hiyo mimi naenda hapo nje kumalizia vyombo niandae chai tunywe.
Asante dada.
Sawa.
Tunashukuru.
Haya sana, mimi nashukuru pia.
Tunashukuru kwa msaada wako.
Sawa.
Chipu. Njoo. Ha? Kaa hapo ndugu yangu. Ndugu yangu. Yale ambayo nilikuwa nakwambia kila siku ndio haya sasa yametokea. Kila siku nilikuwa nakupigia kelele humu ndani, kila siku. Haya ndio yamekukuta leo. Madhara yote nilikuwa nakuambia usifanye hivi, usifanye hivi, haya sasa yametokea. Jana tulivyoenda zahanati, bila shaka majibu umeyapata mwenyewe. Wewe sasa hivi ni mjamzito. Kwa hiyo kazi kwako. Ukubwa ambao ulikuwa unautaka mdogo wangu ndio huo sasa.
Sasa dada, nimekusikia basi mimi kwa na video.
Sawa. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Haya sasa yamemkuta. Kazi atakuwa naye mwenyewe. Je, niende zangu.
Basi tuna
Nyumbani ukitoka muda mwingi.
Hii ndio shida yake.
Unajua?
Kweli.
Pamechafuka kweli nyumba mwenyewe.
Umeona mke wangu? Kweli kabisa.
Tuondoke.
Ah, tangulia nakuja mwanangu. Tangulia tu. Kwako utaondoka.
Na wewe kuvaa viatu muda.
Karibu.
Ashakaribia.
Karibu
Haya.
Baba huyo.
Ah.
Acha nikuweke mzigo.
Asante, asante, asante.
Habari mama?
Nzuri za huko nyuma.
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu, jambo? Mshindaje wewe?
Salama.
Ndio.
Sijui kutokako.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kweli sisi tujambo.
Hawa ni wageni. Nilikuwa nafanya usafi hapo nje. Nilipoenda kumwaga taka nikawakuta wamelala hapo nje chini. Hawa ni wazazi wangu, walisafiri kwa muda, kwa sasa wamerudi.
Sawa. Karibuni. Karibuni sana.
Asante.
Na dada, karibu nyumbani. Haya, asante. Jisikie kama uko nyumbani. Haya, nashukuru.
Vipi lakini uliwasaidia nini chumba?
Nilimkabidhi.
Ah, umemkabidhi chumba. Basi nashukuru sana mwanangu kwa wema wako. Karibuni sana jamani. Jisikieni mpo huru na mpo nyumbani. Umeelewa?
Asante sana.
Odi. Pita mlango upo wazi. Sawa. Oh, karibuni.
Asante.
Karibuni kabisa.
Asante.
Ah, wapi? Karibuni.
Uzuri kweli. Asante.
Haya, jamani, karibuni.
Asante. Mambo lakini
Nzuri. Sijui wewe.
nipo.
Mmepotea kama wewe. Ah, wapi? Mimi nipo tu. Shoga yangu aibu tu kutoka nje huko nyumbani ndio sina kwa niko ndani.
Aibu. Aibu.
Aibu ya nini tena? Shoga yangu na mimi mimba yangu nitoke nje hadi bila kutembea na aibu. Ndio sio iko wapi?
Rudia tena. Hapo hapo kwenye mimba shoga yangu. Hiyo mimba tukaitoe tutudange vizuri au unaonaje?
Wewe una akili nzuri.
Ha? Ndio nije kuambie.
Tutoe.
Mimi na akili nzuri.
Hiyo mimba tuitoe Chipu.
Yaani nyinyi utafungwa wewe.
Tutafungwa. Una unakubali nani uitwe mama?
Eh, Kubali.
Na umri wako.
Nyinyi mnaonaje?
Wewe ufunge umeshibisha wewe mimba.
Ba, si mnacheza nao.
Hata kama ukacheza nao umri wako Kuwepo.
Ulitumwa. Ulitumwa.
Tutakudanga wote.
Sasa kwa yeye kusaidia nini?
Toa.
Mama, kichwa bataka kutoa hiyo mimba basi.
Sasa niwaambieni. Kama hamna kazi za kuzifanya. Wewe shauri kwangu, sio mnakujua? Unalipishana kwako.
Huyu kweli ana akili huyu.
Nyinyi ndio msikuwa mna akili kudisisia mambo ya watu. Hamna akili. Yaani mmetoka huko hata hamna haya. Mapiskari wengine mmesuka unywele.
Mama, mimi naondoka. Tumekuja kukushauri toa mimba, unaanza kuletea midharau.
Sasa kwa taarifa zako mimba sio kusanya bagala. Sasa kwa miguu ondoka. Mbona nimekuwa kufika. Unaweza kauliza Umesikia?
mwenyewe.
Na wewe. Hamna sherehe.
Ah, sawa nimekuelewa. Ila mwenyewe ukizaa kwa nini ndio nileza?
Haya, Wanawake wazuri hata wananilisunyana. Tena siku nyingine mkija hapo ngine mama alikuwa na pointi.
Ah, karibuni sana.
Nashukuru sana.
Karibuni sana. Jisikieni na amani.
Na dada karibu.
Asante.
Karibu kabisa.
Nashukuru sana.
Karibu mama.
Tunashukuru sana sana sana.
Karibuni jamani.
Kwanza sikutegemea.
Wala usijali. Wala usijali.
Nashukuru sana.
Tutashirikiana kwa kila jambo na kwa kila namna.
Sawa.
Jisikie huko huru.
Mungu atalipa.
Inshallah. Mungu Mwenyezi Mungu. Mke wangu. Agende amefika. Mwanangu. Emfanya kwanza mchakato wa nini? Ya misosi.
Sawa baba.
Umeelewa?
Sawa.
Haya. Ila changamka huko, si unajua?
Sawa.
Changamka mwanangu.
Sasa basi, leo mnaweza kwenda, ila hakikisheni mpaka kufikia Jumatatu watoto wote, yani watoto wenu wote wanawasili shule.
Haina shida mheshimiwa.
Haina shida.
Ila mheshimiwa, usikilize, mimi mwanangu yuko mbali, yuko karibu na hapa.
Sasa Nilichokisema Jumatatu mtoto anatakiwa awasili shule. Nimetumia Kiswahili, tuelewane jamani.
Sawa.
Sawa eh?
Tutajitahidi mheshimiwa.
Sawa. Sasa basi.
Lakini mimi mwanangu bado yuko kule chini. Kwa hiyo mnaweza kunivumilia mpaka Jumatatu ijayo.
Leo Ijumaa. Leo Jumaa ngapi? Kwa hiyo kutoka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ni muda mwingi sana wewe wa kuandaa uniform. Nilichokisema jamani, tuelewane. Hatutaki kubadilishana maamuzi. Nimesema Jumatatu watoto wawasili shule. Mbona hatuelewani?
Yaani sio tatizo mheshimiwa kuelewa. Yaani tatizo lake yuko mbali.
Ina maana unashindwa
Anitumie hela, lakini mimi nitakaa tu ndio nishonea.
Wewe unashindwa kujituma mwenyewe.
Mimi mwanamke
Wazazi wengine tunasumbua jamani.
Jamani, sijaona sababu ya kubishana. Karibu mama.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa, nimekuja hapa nimekuja kutoa taarifa kwamba mtoto wangu hayupo shuleni. Mtoto wangu ni mwanafunzi.
Sawa. Anasoma darasa la ngapi?
La tano.
Anasoma shule gani?
La leo.
Shule ya leo. Huyu mtoto ulikuwa unaishi naye mwenyewe au?
Ndio, nilikuwa nakaa mimi, nakaa naye mwenyewe.
Wakati anashibishwa mimba, au kuwa unamwangalia? Au kuwa unamtunza wewe mtoto?
Nilikuwa najitahidi.
Ila
kama unavyojua watoto wa siku hizi wadogo zetu hawa, hata kama ukiwaelekeza, ukiwafundisha, wanajifanya wao ndio wajuaji.
Okay, poa. Anaitwa nani?
Anaitwa Chiku.
Chiku. Afande D.
Naam mheshimiwa.
Hebu njoo mara moja. Yaani hivi vitu vingine hivi jamani.
Samahani dada. Mheshimiwa, wale wanafunzi 50 ambao 20 wamehudhuria shuleni, ila hawa 30 ndio changamoto sana.
Hili tutajadili baadaye. Hebu naomba ukae. Nyinyi na dada mnaweza kumkamata kaenda. Shamaliza.
Mheshimiwa,
Haya, sawa. Sasa huyo dada hapo unamuona?
Ya.
Yes, amekuja kuripoti kwa ana ndugu yake. Anaye umesema anaitwa nani?
Anaitwa Chiku.
Chiku. Sasa basi. Huyo Chiku ana ujauzito na ni mwanafunzi wa darasa la 5. Sawa?
Ndio.
Sasa basi. Huyo mshirika wake au mshirika mwenzake huyo ambao wameshirikiana mpaka kupata huo ujauzito, tunamhitaji hapa haraka iwezekanavyo.
Hivi basi tunaweza kuchukua maelezo kutoka kwa mama mwenyewe, alafu tutapata taarifa kamili za huyu kijana. Sawa?
Sawa. Mama, huyo kijana anaishi wapi?
Anaishi la leo.
Mtaa gani?
Mtaa wa shuleni.
Mtaa wa shuleni. Na jina lake anaitwa nani?
Kalanka.
Kalanka. Ah, sawa mama, nimekuelewa.
Ah, sawa. Maelezo ushanitosheleza eh?
Ya.
Sawa, sio mbaya. Sasa ukifika pale shule, ukifika kwenye hichi kitongoji, nenda mpaka kwa mwenyekiti wa kitongoji. Sawa, umesema kitongoji gani?
Shuleni.
Shuleni. Mwenyekiti wa kitongoji kile nani anaitwa?
Selemani.
Selemani. Sasa utafika moja kwa moja mpaka kwa Selemani, alafu kisha
Yaani wanaishi nyumba hii wastaarabu sana.
Mimi nashukuru, hata sikutegemea kama kurudi itakuwa hivi.
Yaani sikutegemea kabisa kabisa kabisa.
Sana tu. Kumbe binadamu sote waliotajirika ndio wenye roho mbaya.
Ni kweli.
Nashukuru kabisa. Mume wangu, acha tu.
Yaani jinsi nilivyohemwa kule. Weza nilichanganyikiwa.
Sasa hizi
Salama kaka, vipi hali?
Njema.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi mama?
Beba.
Nilikuwa nakuita, nilikuwa na shida moja. Hivi mwanangu, tangia hao wageni ulivyowapokea mpaka leo hii, kuhusu yule mtoto, mbona ninamwona anavaa nguo aina moja tu?
Mimi hata ambaye nimewachukua huko nje nimekuta hivyo mtoto ana nguo moja hiyo mpaka leo haibadiliki.
Mpaka leo hii?
Nimemwona na nguo moja hiyo.
Maisha magumu sana. Basi nilikuwa nakuitia tu mwanangu, nenda kaendelea na majukumu yako.
Sawa.
Wewe endelea tu na majukumu yako. Mimi ngoja kwanza niongee nao watu.
Sawa.
Haya. Endelea na majukumu.
Sawa.
Haya mwanangu. Ndio kaka. Za muda huu? Ona huko.
Nipo.
Sawa. Ila kaka, mimi samahani kama nitakukosea, ila nahisi sitokukosea.
Ndio.
Swala kubwa kuhusu mtoto huyu. Kwa sababu kila siku namuona na nguo hii moja hii. Huyu mtoto anaitwa nani kwanza?
Fatuma.
Hapana, Jaribu.
Mbona nyinyi, mbona mnanichanganya?
Sasa unanitonya?
Wewe unasema Fatuma, unasema Jaribu, mbona sielewi?
Hilo jina alipewa bibi yake. Kwa hiyo bibi yake alikuwa akiendaga kwake anamwitaga Jaribu Jaribu, nyumbani namuitia Fatuma.
Ni kweli.
Kwa hiyo ametoa jina la bibi yake.
Aha, basi sawa sawa sawa, haina shida.
Hivyo.
Sasa blaza, nilikuwa nahitaji unipatie kiasi fulani cha pesa uweze kumpatia kwenda kununulia nguo mtoto. Ili awe na mazingira mazuri kakaangu, kwa sababu hii sio hali kabisa.
Ni kweli.
Sawa? Basi tekeleza jukumu hilo.
Sawa.
Tena kuangalia hata nguo za mitumba mbili tatu hapo ziweze kumsaidia huyu binti.
Asante baba.
Au msijali, tupo pamoja, ni kama nilivyosema awali, tutashirikiana kwa kila jambo.
Haya, nashukuru.
Sikia mke wangu.
Wala msijali.